Aliyekuwa waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari Nape Nnauye, tunakumbuka hapo nyuma kidogo alitumbuliwa ama kuondolewa na Rais Samia kwenye nafasi hiyo, lakini baada ya kuondolewa hatukuwahi kumsikia Nape akisema lolote au kumuona sehemu yoyote. Hatimaye Nape Nnauye leo amefika bungeni jijini Dodoma kwa mara ya kwanza tangu alipoondolewa kwenye wadhifa huo Julai 21 mwaka huu. Pamoja na kurejea bungeni, Nape ameanza kwa kutumia kipindi cha maswali ya papo hapo kwa kumuuliza au kwa kuiuliza serikali kupitia kwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa swali, ambapo Nape aliuliza swali hili hapa, tumsikilize.
Pongeza serikali na hasa ofisi ya Rais TAMISEMI kwa namna ilivyoandaa uchaguzi wa serikali za mitaa na kukipongeza Chama cha Mapinduzi kwa namna kilivyosimamia mchakato wa kuwapata wagombea wa serikali za mitaa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mwaka 2016 serikali kupitia tamko la Waziri Mkuu hapa bungeni ilisitisha kuanzisha maeneo mapya ya utawala hasa kwenye vijiji, vitongoji na kadhalika. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, ukiangalia matokeo ya sensa ya mwaka 2022, tuna vijiji na vitongoji ambavyo vimekuwa sana kiasi kwamba kusimamia maendeleo kwenye ukuaji huo mkubwa kiasi hicho inakuwa shida, na hivyo hata utawala wake inakuwa tabu. Je, serikali sasa iko tayari kupitia upya msimamo wake huo wa kuzuia kuanzishwa kwa maeneo mapya ya utawala na hivyo kusaidia kusukuma maendeleo, na hasa ikizingatiwa kuwa uanzishwaji wa vitongoji na vijiji hauna gharama kubwa ukilinganisha na faida tutakayoipata ya kuruhusu kuanzishwa kwa vijiji na vitongoji vipya?
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Nape Moses Nnauye, mbunge wa Mtama kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba sasa umejitokeza uhitaji mkubwa wa kupandisha hadhi na kutoa mamlaka za utawala maeneo mapya ili kukidhi utoaji huduma kwa urahisi kwa wananchi wanaozunguka na maeneo haya. Naungana na Mheshimiwa mbunge kwamba maeneo haya hayana gharama kubwa, lakini bado tuna uhitaji wa uimarishaji wa miundombinu inayoweza kuwezesha kufika kwenye makao makuu hayo. Na kwa sasa timu ya utafiti ambayo inapita kuona ukamilishaji wa miundombinu hiyo ili kuweza kutoa sasa kibali, kuweza kutoa mapendekezo kwa mamlaka ambayo inatoa kibali cha uanzishaji wa mamlaka mpya ambaye ni waziri mwenye dhamana ya TAMISEMI ambaye ni Mheshimiwa Rais. Watakapokamilisha ukaguzi huu na tathmini hii itakapowasilishwa, wakati wote mamlaka ikimpendeza atatoa kibali kwenye ngazi hizi zote, na tuichukue hii ambayo haina gharama kubwa kuwa ni sehemu ya mapendekezo ili kuimarisha na kufikia hatua ya kumwezesha kutoa kibali.
Mtazamaji wangu, hicho ndicho kilichotokea ambapo Nape kuanzia muondoleo nafasi ya waziri hatukuwahi kumsikia akiongea, lakini pia kufika bungeni. Na kama tunakumbuka, alipokuwa waziri alikuwa anakaa kule mbele sehemu za mawaziri, lakini leo hii kwa mara ya kwanza amefika bungeni na kwenda kukaa kwenye viti vya wabunge wa kawaida na kuuliza swali hilo ambalo ameuliza serikali, ambalo limejibiwa na Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa. Kwa komenti yako yote niachie hapa chini, lakini usisahau kusubscribe ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Niandikie wewe ni nani na unatokea wapi.
Hakikisha umesubscribe, umecomment, umelike na kushare.